Waziri Mkuu alikuja hapa, alipokuja maalum kwa ajili ya tulifanya kikao kule, viongozi wa mkoa walikutana pale kwa ajili ya hizi changamoto tulizonazo za migogoro ya wakulima na wafugaji. Yako maelekezo aliyatoa, na bahati nzuri jana kaimu mkurugenzi ambaye ni afisa mifugo alitoa ile utekelezaji, mpango wa utekelezaji. Kwa hiyo niwaombe, kwa sababu wote tuko hapa, waheshimiwa madiwani na watendaji, niombe twende tusimamie vizuri ule mpango uweze kutekelezeka. Kwa kweli si jambo jema kwamba kila siku hii changamoto kila mwaka zinajirudia, migogoro ya wakulima na wafugaji. Hapana, nafikiri ifikie wakati tuseme bana, sasa inatosha, hebu tutekeleze yale changamoto kadri watakavyokuwa wametushauri wataalamu, tushirikiane wote viongozi na watendaji tuweze kusimamia ili swala ifikie mwisho tuweze kulimaliza. Kwamba ili tuweze kutekeleza hili ni lazima kuwepo na kwenye budget, lazima tuanzie kwenye budget. Haiwezekani kwamba kila mwaka matukio yanajirudia yanajirudia, watu pengine wanakufa, watu wengine wanaumia na watu wengine wanachukuliwa wako kwenye vyombo vya sheria, lakini sisi tunakuwa hatujachukua chochote. Sasa hatua zetu zianzie hapa kwenye maandalizi ya bajeti, angalau uonyeshe kwamba kuna kitu tumefanya kwenye bajeti iweze kutusaidia huko mbele kuweza kupambana na hizi changamoto za migogoro ya wakulima na wafugaji. Ndugu zangu wa viongozi wa Tanzania wenzetu watakuja kutuuliza kwamba kila mwaka haya mambo matukio yanajirudia, lakini sisi kama viongozi wa halmashauri ya wilaya Morogoro tumechukua hatua gani? Kwa hiyo ni vyema tukaonyesha na hatua ianzie hapa kwenye bajeti, tutenge fedha kidogo ili kuweza kupambana na haya mambo.